Wasilisho letu linahusu nyakati. Nyakati ni dhana muhimu sana kwa sociology, kwa sababu nyakati zinaamua vitu vingi sana na zinaweza kuwa ndio ukizielewa ndio unaweza kujua kwa nini kile kitu kimekuwa hivyo. Nyakati zinaamua matendo ya watu, nyakati zinaamua maana ya maneno, nyakati zinahusisha mazingira ambayo matendo ya wanadamu yanafanyika. Jaji mmoja kule South Africa, Afrika Kusini, wakati wa kuandika hukumu yake aliandika maneno ya sema, "Word without context means nothing." Kama una maneno na unapuuza mazingira ambayo mazingira kwa maana ya nyakati na mahali yaliposemwa, basi unakuwa hutapata tafasiri sahihi ya hayo maneno. Kwa hiyo je, tunafanyaje? Tunarudije mpaka hapo? Sasa katika misingi hiyo tunayaangalia matendo ya Watanzania tulionayo kwa hali ya sasa hivi. Tunawaangalia Watanzania, tunaiangalia dunia ilivyo sasa na mambo ambayo tunahangaika nayo. Kwa muda mrefu Kanisa Katoliki lilikuwa likipata mapapa, mababa watakatifu papa kutoka Italia. Lakini kuna wakati walibahatika wakapata papa kutoka taifa la Ujerumani. Na alipopata upapa na ni Papa Benedikto sasa marehemu, aliwaambia Waraya wazungu wenzake, watu wa Ulaya hapa, akaambia jamani, tunaishi maisha kana kwamba Mungu hayupo. Tunadhani teknolojia ni mbadala wa Mungu. Tunajidanganya, turudi kwa Mungu, Mungu wetu. Sasa katika misingi hiyo tuiangalie Tanzania yetu tulionayo leo. Tunaangalia kwa kuangalia matendo tunayofanya. Kwa tunasema matendo lazima tuyaangalie kutokana na nyakati tulizo nazo. Kiangalia maisha yetu ya Watanzania wengi tulivyo sasa, kuna jambo moja ambalo liko dhahiri. Tunaishi kana kwamba Mungu hayupo. Tumeshamuondoa Mungu katika maisha yetu. Na tutaweka vigezo tu. Tutatumia zile amri 10 za Mungu tu, na ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni amri jumuishi ya upendo. Kama tungelikuwa na upendo, tungelikuwa tunakubaliana na tunathibitisha au tunakiri kwamba Mungu yupo. Lakini hakuna upendo. Maana yake ni kwamba Mungu hayupo katika maisha yetu. Huo ni ushahidi dhahiri, kwa sababu alisema tupendane, lakini sisi hatupendani. Tunauana, tunasambiana uongo, tunatungiana majungu, tunafanyiana kila aina ya mambo ambayo kuna mtu anasema hata shetani mwenyewe anashangaa jinsi tunavyoweza kufanya. Yeye anaweza kudanganya tufanye hiki, lakini sisi tunafanya mambo magumu mpaka shetani mwenyewe anashangaa, hawa watu hivi wanaweza mimi niliwafundisha kidogo, kumbe wao wameenda mbele zaidi. Mungu hayuko kabisa katika maisha yetu. Na tunaona kuna mtu ameambiwa wafundishe watoto, hawafundishi. Kuna mtu ameambiwa msaidie huyu ajifungue vizuri, hafanyi. Kuna mtu ameachiwa maziwa ampe mtoto, anakunywa yeye, mtoto anampa maji. Kuna mtu amepewa mtoto na Mungu amlee, anamwacha tu. Kuna mtu anasema mimi nataka harusi, lakini hayuko tayari kwenda kwenye ndoa, hayuko tayari kuishi na ndoa. Kwa hiyo tunaishi maisha yetu ya bila Mungu. Tunaweza tukasema Mungu si yupo nani, lakini kwa kweli tumeshamuondoa Mungu katika maisha yetu. Na hiyo ni kwa sababu ya nyakati hizi tulizo nazo. Hizi tukichunguza nyakati zetu hapa tunapata kitu kingine cha pili ambacho hakipo, ambacho tunakikosa. Na kitu chenyewe ni kwamba kila mtu anahangaika na kesho yake. Kila mtu ana mashaka na kesho yake. Anatafuta uhakika wa kesho. Na anatafuta uhakika wa kesho kwa kutafuta vitu ambavyo havitakuwepo naye kesho yake ikifika. Tunahangaika na mali, tunahangaika na fedha, tunahangaika na mamlaka. Kila mtu anahangaika, mtu ana viwanja 10, ana ekari 300, ana pesa Na anajaribu kuona kwamba nikipata hizi nitakuwa na uhakika wa kesho, labda nikifanya hivi nitakuwa na uhakika wa kesho. Ni wachache. Kuna mtu mmoja alijiondokea hapa akajua mimi nitakufa, akajichimbia kaburi, akajitengeneza gereza, akaleta nani. Kila mtu anamshangaa, hivi huyu ana akili timamu? Afadhali yeye, kwa sababu yeye ana hakika kuna siku kufa ni hakika, lakini kesho si hakika. Lakini sisi tunatafuta assurance, yani kila mtu anahangaika, watoto wangu nitawaachaje, mimi nitabakije, sijui na nini. Na walioolewa wanaulizwa sasa, ukiondoka wewe sisi tunabakije? Kwa hiyo watu wanahangaika na kesho. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko dhahiri kwa nyakati tulizonazo sasa. Jambo jingine ambalo tunaliona kwenye matendo yetu sasa, kwamba kila mtu aliyepewa nafasi ya kugawa kitu kwa wenzake, kwa bahati mbaya na yeye anakihitaji hicho kitu. Sasa anakigawaje? Tuna mtu ameambiwa yeye kazi yako ni kuajiri watu, na yeye nyumbani kwake ana watu wanaotakiwa, anayetaka kuwa, wanaotafuta ajira. Sasa atampa nani? Awape hao walioko barabarani au awape wa kwake anaowataka walioko nyumbani wenye shida hiyo hiyo? Akiwapa, akiwanyima, watu wote wanamcheka kwamba hakuwasaidia ndugu zake. Akiwapa watu wale wale wanasema aliwapendelea ndugu za, aliwapendelea watu baki. Kwa hiyo hawa watu sasa wanaishi katika nyakati ngumu sana. Tuna watu ambao tumepewa nafasi ya kugawa vitu vyetu tulivyo navyo ambavyo na wao wanavitaka. Tumewaonyesha hela na wao wanazitaka. Sasa watupe au wasitupe? Manake tutoe mfano mdogo tu, tuunge hoja yetu kwa mfano mdogo. Una mwanao, una ndugu yako, unaenda hospitali na unafika hospitali, daktari anakuambia nimekuja kumtolea damu, anakupima anasema kwanza hata ya kwako haitoshi, wewe ndio unastahili kutolewa na damu. Sasa utaendelea kutoa damu au utafanyaje? Kwa hiyo hiyo ndo hali tuliyo nayo. Na tumeona Mungu, matendo yetu yanaonyesha Mungu hayuko katika maisha yetu. Huruka zetu na matendo yetu yanaonyesha kila mtu anahangaika na kesho yake, anatafuta uhakika, assurance ya kesho. Haya, la tatu, matendo yetu na huruka zetu zinaonyesha kwamba tunapewa kugawa vitu ambavyo na sisi tunavihitaji. Alafu sasa tunakuja kwenye sababu ya ambayo Mungu alitupa yeye mwenyewe, ubinafsi. Nyakati hizi zinaonyesha matendo yetu. Watanzania tuko wabinafsi mno. Yaani kiwango chetu cha ubinafsi kiko juu mno. Maana mtu anafika mahali na chuma cha alama za barabarani, huko mbele kuna shimo, anang'oa, anaenda kutengeneza, anaenda kuuza chuma chakavu, anapata hela. Huo ni ubinafsi, anajijali yeye. Ubinafsi yani ni wewe, wengine wote baadaye. Ndivyo tulivyo, kutoka kwa mtoto na mwanae, kutoka kwenye familia, kuja kwenye kijiji mpaka kwenye taifa. Kwa katika hali hiyo inakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana kumhukumu mtu. Unaziona hukumu zingine zinazozifanya ni hukumu tu za kusema atoke na mimi nipate. Nchi hii imefanya mabadiliko makubwa. Dunia hii tumeona imefanya mabadiliko makubwa sana. Na yote yanatupeleka kwenye nyakati hizo. Tunaona kila mtu anahangaika na hili, anahangaika na hili, anahangaika na hili. Lakini pengine kiwango chetu cha maendeleo kinaweza kikafika mara kikapunguza hilo tatizo. Sasa kinachotusumbua kumbe ni nyakati. Kwamba nyakati ambazo zinaweza kuamua matendo yetu, nyakati ambazo zinaweza mazingira yanaweza kuamua tuna mienendo yetu, na si vizuri kumlaumu mtu kwa sababu kama kuna baridi, nyakati ni za baridi, kila mtu atasema kuna baridi. Atakayesema hana baridi, yeye ana tatizo, yeye ndo mwenye tatizo. Kama nyakati za joto, kama kuna mtu atatuambia yeye anasikia joto, anasikia baridi, kila mtu atamshangaa, atamwambia unaumwa. Sasa ni vizuri nadhani kuangalia kama yule jaji wa South Africa alivyosema context, na sisi tuangalie nyakati. Je, tuko tofauti?
Je, sisi ni wachache wale? Je, tuna watu wachache ambao wanasikia baridi wakati kila mtu anasikia joto? Tunao? Sasa kiwango kile kinaweza kurekebishwa tu kwa malezi na mabadiliko ya nyakati. Tutaona tuna tatizo kwa mfano kwenye nchi zetu, ufisadi nini, na sisi tunaita ni nchi ambazo hazijaendelea, lakini bado ni tatizo katika mataifa mengine. Sasa ni vizuri tuone na tunaweza kubadilisha ili kutokana na malezi tulionayo. Tuchukue kwa mfano malezi ya watu wanaitwa makomando. Yaani komando, mwanajeshi. Sio kila mwanajeshi ni komando, lakini kila komando ni mwanajeshi. Sasa na wa makomando wanapatikana kwa kulelewa kama makomando. Wanalelewa ili wawe makomando. Wataishi katika mazingira ambayo mtu mwingine yote hawezi kufanya nini? Hawezi kuishi, hata askari mwenzake. Sasa majibu ya matatizo yetu haya ya jinsi ya kupambana na nyakati ni malezi, na yanatakiwa yaanze mapema sana. Malezi yaanzie nyumbani, malezi yaanzie shule, yaanzie nyumbani kwenye familia, utengenezwe msingi, uje kwenye mfumo wetu wa elimu, uje kwenye mfumo wetu wa uchumi, na uje kwenye mfumo wetu wa mamlaka. Na katika hali hiyo tunaweza tukaweza kupunguza matatizo ya kupambana na nyakati tulizo nazo. Lakini bila hayo malezi, na inavyoonyesha kweli malezi hayo hatuna, hatuwezi kukuambiana tukakubaliana kwamba bana, mimi natakiwa kugawa kitu na najua na wewe unakihitaji, lakini mimi nitampa huyu kwanza. Nakumbuka zamani katika hali ya kawaida familia zilikuwa zinaweza kulea watoto ambao si wa familia hiyo, na kilipokuwa kinakuja kitu, hata kama ni kichache, atapewa mtoto wa ambaye si wa familia hiyo. Mtoto wa familia ataambiwa subiri, au atapewa yeye mwisho. Lakini sasa hivi imebadilika kwa nyakati tulizo nazo, atapewa mtoto wa ndani ya familia, atanyimwa huyu mtoto wa nje ya familia. Ndio maana utakumbuka katika sisi katika mila, sijui makabila mengine, ilikuwa sio rahisi sana mtoto wa kike, yani mtoto mjukuu wa mtoto wa kike alikuwa anatunzwa na anapewa upendeleo kuliko mjukuu wa mtoto wa kiume wa pale ndani. Ndio maana watu walikuwa wanasema huyu kalelewa na bibi yake, ndio maana yuko hivi alivyo. Haya mambo yalikuwa na sababu yake na yangeweza kutusaidia kupunguza changamoto zinazotokana na nyakati tulizo nazo. Asante kwa kutusikiliza na kwa mchango na majadiliano. Please tukuombe, please don't forget to share, subscribe and comment.